Okay. Nashukuru leo ni siku mpya ambayo napenda kuwaletea tutorial ya kujifunza namna ya kuchopu vinanda cha Purity. Leo tutajifunza kuhusiana na Purity na vinanda vyake na kazi zake. Tukizungumzia Purity, hiki ni kinanda ambacho kwa wapenzi wa muziki wa Singeli ni kinanda kongwe au ni kinanda baba tuseme, ambao kwa wao mara nyingi wengi ukitumia kwenye muziki wa Singeli, hususan muziki wa laza. Mfano leo tunakwenda kumzungumzia kitu kimoja ambacho kinaitwa logeto, yani kulogeto, yani kuichopu ile, kuichopu kile kinanda. Mfano kinanda si kinalia kopa, umeona kwa kuichopu hivyo, yani kukipandishia hivyo. Wale wanaotumia njia ya kupanga, kwa kupanga, sio kutumia kinanda kwa jinsi ya kupiga kinanda. Kwa wale wanaopiga kinanda ni rahisi kupiga kwa sababu wanajua wanachopu kwenye kinanda pembeni hapa kuna nani wanachopu. Lakini kwa upande wa naniliu, kwa upande wanaotumia kupanga hawezi kuchopu hivi kwa sababu itawashinda. Na leo napenda kuelekeza design ya kwa wale wasiojua, napenda kuelekeza design ya kuvipanga ukiwa unapanga na kuvichopu vilie kama mfumo huu. Mfumo wa ukiwa unaelekeza mfumo wa kuchopu kama hivi. Sasa tunakwenda kuvipanga. Nilianza na kodi yangu za mziki wangu wa laza ni kama hii, ikiwemo hii. Sasa baada ya kupanga hivyo, nikapanga kodi zangu ambazo ni hizi, kama unavyoona ni chache tu, ni hizi, ni kodi zangu. Sasa na hati yangu kama hii nilivyoichonga. Sasa tusipoteze muda, tuende kuelezea jinsi ya kuviseti. Tunaanza kupanga kinanda chetu ili ndio tuendelee na kuseti kupata mlio sahihi. Mfano mimi naanza na hapa, kaja hapa, na kuja hapa, na kuja, mfano tukisikiliza tupange. Mfano hivyo, tupanga kama hivyo. Sasa hivi nikipanga hivi, natakiwa ili kupata ule mlio ambao tunauhitaji lazima tuviongezee vidabu. Nakiongeza hapa, naweka juu yake hapa, naweka hapa, na pia naweka na hapa. Nikishaviweka hivi vyote, sasa narudi kuvisogeza hivi vya juu ambavyo nimeviweka sasa hivi. Unapunguza size, unavisogeza. Haya. Umeona? Unavisogeza, unavichanisha kidogo na cha chini na main unavisogeza, na hiki na pia unasogeza. Tutapata mlio wa namna hii. Kwa kwa kwa, yani sasa ukitoka hapo tunaingia sasa ndo kwenye kuseti ili tupate ile milio. Tunaingia hapa, mimi natumia jazz guitar leo, nakuelekeza kutumia jazz guitar, lakini vinanda vyote tunavyoviona hapa vinafanya kazi kama hiki ninavyokifanya hapa jazz guitar ninavyoichezea. Sasa tunarudi kwenye upande wa edit. Hapa tunaingia edit kwenye Purity yetu, tutakutana na mfumo wa namna hii na vitu vingi hapa. Naanza kuseti, tunatumia leo tunacheza kwenye auto time hapa, muda auto time unapandisha juu kidogo mpaka hapo kwenye auto time. Ukishatoka auto time unapandisha hapo, unakuja hapa voices kuna 16 hii. Unabonyeza, unaweka mono legato. Ukishaweka mono legato unakuja unaongeza kwenye D hii hapo kwenye jedwali letu hapa. Ukishatoka hapo kwenye filter hapa nako unapandisha juu kwanza, unaikamata S unapandisha juu. Alafu zeni unaisikilizia sasa, vinanda vyako vitalia vile unavyotaka. Visikilize. Na kweli vimekuja.
Imekuja vile unavyotaka. Nadhani mshaelewa jinsi ya kuiseti. Usisahau kusubscribe channel yangu pale YouTube. Natumia jina la Fox Brand Music. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu na tutorial zetu na mambo mengine mbalimbali. Pia usisahau kunitafuta katika peji zangu za namba yangu ya WhatsApp ili kujuzana, kupeana mambo mengi zaidi. Kama kuna sample utajua taka vitu, yani kuhitaji, kama unahitaji plug, unahitaji nini, tutachekiana kupitia namba 0678 50 94 94 au 067 06 0692 90 63 63. Okay, naitwa Fox Brand Music au Producer Fox. Okay, napatikana hapa Dar es Salaam. Karibuni sana na tusikilize sasa, tuunganishe ile beat yetu na vile na kodi zetu, tuone inakuwaje, unapata hisia gani, yani hisia gani tunaipata. Ni huzuni mkubwa, yani ile singeli laza yenye huzuni mkubwa. Wale wanaoimba kifo kifo, inawafaa hizi. Na pia kama umeipenda beat yangu, usisahau kunitafuta kwa namba nilizokupatia hapo 0678 50 94 94 ili kupeana mambo mengi mazuri zaidi. Asante na kwaherini, tukutane tena kwenye tutorial ijayo ya kuelezea vitu vingi vya msingi kwenye uproducer.